We Barka, Barka, njoo haraka huko, shemeji yako nakuulizia we, nasubiri muda mrefu, njoo haraka. Mwanangu, salamu alaikum.
Waalaikum salamu.
Kaifa alhalk?
Twajibi.
We Barka, mbona nachelewa sana huko ndani? Njoo bana ulizia shemeji yako nakula nini eh? Mwanangu, tende.
Ah, hapana, asante mama.
Halwa.
Asante.
Urojo.
Hapana, hapana.
Basi hata skrimu ramba ramba uko waju. Mama sumeshaelewa hatumi chochote. Haya, tayari hazana nalia. Leo siku ya swala. Twende wote shike udhu, tuje swali. Ehe mwanangu, wewe na swali.
Umesema kusali? Ndio, miwa na swali.
Mashallah, mashallah. Mwanangu napata mume bora. Mama, tulhafa haina tulhafa alkuhana. Barha asahada. Haya mwanangu, takur nini wewe?
Mi kwangu chochote tu, kile mtakachopika mie nakula.
Basi pikia shemeji yako birian, safri, sharbot, babe, safrik, karfik, karmez na furas.
My lord, I wonder.
Sawa. Haya, twendeni kaswali, muda tayari nafika eh. We najua swalisha.
Yani kusalisha eh?
Aha, hapa ndo wewe waki umetaongoza sala.
Eh?
A few moments later.
Asa nini naye? Mbona niangalia angalia usoni? Una nini?
Sasa hivi ile swala uliotusalisha ni ya dini gani?
Dini gani? Pumbavu zako wewe. Mwangalie kule. Yaani wewe, yaani unaletea unafiki hapa. Mtizame kule na komwe lake. Yaani kama ningejua kwamba leo nitakuja kuongeleshwa lugha za ajabu ajabu hapa, lugha za kigeni, nisingepandisha komwe langu kwenye bodaboda kulileta hapa. Yaani nimepandisha mpyunda kabisa nikiwa serious. Kumbe nakuja kuzalilika huku. Jamani. Alafu mamako anaonekana yuko serious sana. Alafu yani mtata mtata hivi. Hana bunduki kweli yule?
Mbona bunduki? Ila imamu.
Wewe nitakutia mbata na bonge la kichwa.
Subutu yake. Jaribu. Weusa. Be. Joni mle. Sawa mama, tunakuja. Haya imamu, sijui msikiti gani unifundisha kugeuka nyuma. Mtizame kule na sura yake. Kujifanya Muislamu tu hata mlango wa msikiti huujui.
Kumekucha, kumekucha.
Mwasubiri tu kufa ili upitishwe. Hebu muangalie kule. Asa wewe kutukalisha muda wote ule kututolea swala, sijui swala ya wapi ile. Umetukalisha muda mwingi unasoma rakaa 7, afu mchana wote huu.
Yaani wewe bora hata unichonganishe na binadamu kuliko Mungu. Hebu twende tukale nani biriani huko. Acha kukuletea letea unafiki hapa. Na nitakula leo biriani kuwakomoa.
A few moments later.
Jamani Manumbu, hapa ugenini jamani, twende nyumbani.
Yaani nimelia ugenini eti nikanyee nyumbani. Yaani ninanyea ugenini na nimelia ugenini. Yaani hapa siondoki. Na msiendelee kunivuruga vuruga mpaka nimalize mzigo huu. Yaani sitaki kusumbuliwa. Na nasikia kabisa vibebeo vya kinyesi na kibebeo chenyewe na kizibio, yani vinawaka moto. Nikishusha utumbo nakuja kuwanyoosha wote huko sebleni.
We Usna, humu ndani harufu nakuwa nzito sana, hewa na kuwa nzito kuvuta. Mwende nyumbani sasa, humu ndani sisi nashindwa kaa.
Yaani humu mtanitoa na winchi. Yaani siwezi kutoka hivi hivi. Mlivyokuwa mkinilisha biriani la tende mlitegemea nini? Mlizani mambo yatakuwa hivi hivi? Yaani humu mimi hamna, sitoki sasa hivi, msinitegemee kabisa.
Jamani Manumbu.
Yaani hapa nilipo nahisi kama utumbo unataka kutoka na yenyewe. Yaani huku nyuma kote mpaka mkiundo unawaka moto. Ile biriani mlikuwa mmechanganya na vitu gani? Nikitoka humu lazima nianze na mama mkwe. Alafu naye toka hapo, acha kunisikilizia ninavyojikema. Na kama mnaona nyumba hamwezi kukaa humu, harufu kali eti harufu. Ameni nyumba.